Uwanja wa ndege wa Arusha tutaendelea kuwa nao. Bahati nzuri kwenye eneo hili tuna uwanja wa ndege wa KIA na tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye uwanja wa ndege wa KIA, na hivi ninavyozungumza nanyi kampuni takriban 10 zinapokea ndege kwenye uwanja wetu wa KIA, mambo yanakwenda vizuri. Uwanja wa ndege wa Arusha tunaendelea kuuboresha. Tutauboresha, na mpango uliopo serikalini ni kwamba viwanja vyote tuviweke taa. Kwa tutaweka taa pamoja na uwanja wa Arusha ili ndege ziweze kutua muda wote. Hatuwezi kuweka mrefu sana kwa sababu eneo lile halitoshi. Lakini kwa maana ya ndege makubwa kabisa yale yatatua KIA, sio mbali, ni hapa jirani tu. Huu uwanja wa ndege wa Arusha ni kwa ajili ya ndege ndogo labda na za kati pengine, lakini yale makubwa kabisa, na mmeona kule tuna kampuni kama 10 hivi zinatua pale, KLM, Qatar, Eurowing, Kenya Airways, Edelweiss zile za Lufthansa kule, kampuni ile ushirikiano wa Lufthansa, Swiss na Swiss Air wanatua hapo nyingi, yani siwezi kuzimaliza hapa. Zina Rwanda Air zinafanya safari zake hapo, na kwa kweli zinafanya vizuri. Mwaka jana peke yake, mwaka mmoja tumeweza, uwanja wetu wa KIA umepokea takriban abiria 900,000. Mwaka huu tunataka kwenda zaidi ya milioni 1. Unafanya vizuri. Kwa hiyo kwa kujibu swali hilo la uwanja wa ndege wa Arusha tutaendelea kuboresha, na kama ukienda pale utakuta kuna kazi zinaendelea za uboreshaji wa uwanja. Ni sehemu tu ya programu ya serikali ya kuboresha viwanja. Tunafanya hivyo kwenye viwanja vingi. Tuna viwanja vingine takriban 11 nchi nzima. Tuna vikarabati. Kila tunapofanya ukarabati tunaweka pia na taa ili ndege ziweze kutua mchana na usiku. Na kwa sababu umeniuliza kwenye eneo la ndege, ni vizuri nikawapa hizi habari njema wasikilizaji wa Radio 5.
Muuliza swali njoo upate majibu
Na mwenye swali ameshakuja.
Amekuja humu ndani.
mwenye swali lake amekuja.
Mheshimiwa, habari yako bwana?
Nashukuru.
Swali lako
Asante sana.
Nzuri.
limejibiwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo tunaweka taa uwanja wa ndege wa KIA. Na nilikuwa nasema hivi kwa sababu umeuliza kwenye eneo la ndege, pia tunakwenda sambamba na kuimarisha shirika letu la ndege ATC. Na wote mnajua kwamba ATC sasa hivi tuna ndege 12. Tuna ndege ya 13 ya mizigo imekuja na imeanza kazi. Hivi ninavyozungumza nadhani ama iko Dubai ama imerudi. Imeshapeleka mzigo wa kwanza nje ya nchi, imeanza kazi. Tulikuwa tuna ndege zetu zile zinazofanya, tuna Airbus kama 4. Tulipata changamoto kidogo kwenye Airbus 2, changamoto za engine, lakini tumekamilisha mazungumzo na watengenezaji. Tutafunga engine, zile ndege zitarudi kwenye ratiba yake karibuni. Tulikuwa tuna ndege moja ilikamatwa Uholanzi, tulikuwa na kesi nao.
Yeah, no, limeachiwa juzi.
Kazi nzuri imefanywa na mwanasheria mkuu wa serikali na wakili mkuu wa serikali. Ile ndege tumeinasua na majuzi imerejea Tanzania. Hivi ninavyozungumza iko Tanzania, inaandaliwa kwa ajili ya kuanza kazi. Kulikuwa kuna kesi ilifikishwa na kampuni moja inaitwa Eco Energy. Hao jamaa walikuwa wanataka kuwekeza kwenye mradi wa sukari, miwa na kulima miwa na sukari pale Bagamoyo. Baadaye lile shamba likachukuliwa kwa sababu ya sababu mbalimbali. Sitaki kujadili sana vipengele vya kesi, lakini ofisi yetu ya wakili mkuu wa serikali na mwanasheria mkuu wa serikali wameshughulikia kesi hii na ndege imeruhusiwa, imeondoka. Tunaendelea kuyamaliza. Ndege imesharejea Tanzania na itaanza kazi. Kwa hiyo Airbus zetu mbili ziko tayari kwa kazi. Hizo mbili tunakamilisha engine, tuna Bombardier zile zinafanya kazi, tuna hiyo ya mizigo, tuna Dreamliner zile kubwa mbili, tuna ndege nyingine tatu zinakuja. Tutaongeza ndege kubwa ya mizigo moja na ndege nyingine ndogo ndogo za kati, za masafa ya kati mbili zitakuja. Kwa hiyo tunaendelea kuimarisha usafiri wetu wa anga, mambo yetu yanakwenda vizuri.
Tuko vizuri sana. Na uwanja wa Dodoma umefikia wapi mpaka sasa hivi ukarabati?
Uwanja wa Dodoma tunaendelea ukarabati wa uwanja wa Dodoma, kwa sababu tunakarabati ule wa zamani tumeshaongeza urefu. Sasa hivi pale mpaka Airbus inashuka. Safi kabisa, wala hamna tatizo, hiyo tushakamilisha. Sasa hivi tunajipanga tujenge jengo la abiria pale, kwa sababu lile lilopo kidogo lina changamoto. Lakini tunajenga uwanja wa Msalato. Uwanja wa Msalato ndio kwanza tumeanza, tuko asilimia za mwanzo mwanzo, ndio mkandarasi yuko pale. Tunaanza awamu ya kwanza, tutajenga ile njia ya kuruka na kutua ndege, tutajenga na majengo. Malengo yetu ni kwamba tuwe na uwanja mkubwa wa ndege wa Msalato, itaitwa Msalato International Airport, labda kama baadaye tutabadilisha jina, lakini utakuwa ni uwanja mkubwa ambao unaweza kupokea ndege ya ukubwa wowote.